Kueneza chuki.
Chama cha wafanyabiashara jijini Nairobi kimewataka waandaaji wa maandamano yaliyopangwa yakiongozwa na Rigathi Gachagua kufikiria upya uamuzi huo wa kuyaandaa maandamano hayo jijini Nairobi. Kundi hilo limeonya kuwa maandamano hayo yanaweza kuvuruga kwa kiasi kikubwa shughuli za kiuchumi katika mji mkuu na kuhatarisha usalama wa umma. Katika taarifa iliyosomwa na Nelson Githaiga, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa Nairobi, chama hicho kimesema kuwa ingawa wanaunga mkono na kuheshimu haki ya kikatiba ya kukusanyika kwa amani, wana wasiwasi kuhusu athari hasi zinazoweza kujitokeza kwa wafanyabiashara, wafanyikazi na hata vilevile wakazi wa jiji kutokana na maandamano makubwa.
While we fully respect the constitutional rights of every Kenyan to peaceful assembly and expression, we equally emphasize that business owners, workers, parents, and residents of Nairobi also have a right to carry on with their daily economic activities without disruption. Many traders are operating under tough economic conditions and cannot afford to close their shops or suspend operations due to demonstrations. We therefore urge any protest related to events in Nyeri to be held in Nyeri County.
Naomba ya kwamba kama vile kuna haki ya kufanya maandamano, vile vile sisi tuna haki ya kuchungwa pale kwenye kazi zetu. Sana sana nataka niulize wale ambaye wamepanga hii mpango wahakikishe ya kwamba na sisi pia tutaendelea na kazi zetu kama kawaida.
Wakati watu wetu ambao wanafanyia biashara katika jiji la Nairobi, wakati maandamano inakuja, tunaona ya kwamba hawawezi kupata chakula ya kila siku. Zaidi ya yote, unakuta ya kwamba biashara zenye zinafanywa na wachuuzi ni biashara ambazo hazina milango, ni ya kwamba wanaweza kuwa watazizuia kuharibiwa na wale watu wanaweza kuja kwa maandamano.
Katibu mkuu wa muungano